E bwana, ni mwendelezo wa stori za ki-infotainment kupitia Jof Info. Karibu sana uendelee kuwa mwanafamilia ambaye unaendelea kung'amua na kuenjoy yale ambayo yanajili ya kiburudani. Bana, Afro Nation Festival ni tamasha la burudani ya muziki linalofanyika pale nchini Marekani bana kila mwaka. Lakini hili ni moja kati ya tamasha ambalo huwa linafanyika ndani ya siku tatu, na waasisi wa tamasha hilo tunamzungumzia ni Obi Asika, Smart na BBC One, ambalo rasmi liliweza kufanyika mwaka, nakumbuka ilikuwa ni 2013, na platform hii ilianzishwa kwa lengo la kuweza kuleta umoja, lakini pia kuweza kuweka ukubwa wa wasanii wa muziki kutoka Afrika, lakini pia ambao wanafanya muziki wa Afrobeat ama piano, R&B, hip hop, dancehall, na hawa ndugu zetu ambao wanapata nafasi ya kwenda kuperform kwenye jukwaa hilo moja. Lakini kupitia tamasha hili lilifanikiwa bwana kuweza kunyakua tuzo. Tamasha hili la Afro Nation lilipata nafasi ya kuweza kunyakua tuzo ya Best Overseas Festival category ya mwaka 2019 pale nchini Uingereza, kwenye UK Festival Award. Lakini mwaka huu tamasha hilo limefanyika katika mji wa unaitwa Detroit bana pale nchini Marekani, na nakumbuka lilianza jana, ilikuwa ni Agosti 19 na litaweza kukamilishwa au kukamilika leo tarehe 20, na mwaka huu litafanyika kwa siku hizi mbili, na wasanii watakuwa wakiperform wamegawanywa pia katika makundi mawili. Kuna siku ya pili ambapo jana ilikuwa ni zamu ya Diamond Platnumz, Burna Boy, bwana Kiss Daniel, Mr Flavour, Rato, Traya, Scarbing, DJ Maphorisa na wengine wengi. Lakini pia leo tamasha hili bwana litaendelea kwa wasanii watakuwa wakienda kuperform, kwa mfano Davido, P Square, Stonebwoy, Vocalist, Taisi pamoja na wengine wengi sana. Lakini sasa hivi bwana, tunavyojua Simba wetu Diamond Platnumz never disappointed, haja disappoint kabisa. Alikuwa ni msanii wa tatu kupanda katika stage ya hapo, na Burna Boy alikuwa ni msanii wa mwisho kabisa kuweza kupanda katika stage, na Diamond kama kawaida yake bana aliweza kuwakilisha kweli kweli. Kwa mfano ngoma yake kama na Focalistic, Simba wa hatari, wazungu waliimba sana, hawana akili kabisa, yani walichanganyikiwa. So ile na shu shu shu, mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa hii ni moja kati ya ngoma ambayo kiuhalisia Diamond Platnumz aliweza kuziimba katika stage hizo, na unaweza ukaona baadhi ya clip mbalimbali ambazo tumepata nafasi ya kuweza kuzipata na zaidi kuonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz wakati akionyesha ukali na ubabe wa kuweza kumiliki stage na hasa zile stage za kimataifa kabisa. Kupitia Jof Info waendelea kuenjoy na kupata vibe ya kusikiliza na kujua vitu vingi kiundani zaidi.